Mataifa ya Ulaya kama vile United Kingdom yawaonya wananchi wake ambao walikuwa wanadhamiria kuja Kenya kutokana na kwamba muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kutangaza maandamano hapa nchini. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription, na ukishapiga subscription chukua sekunde yako moja uweze kubonyeza kengele ili kipindi ambapo naachia video unaipata kwa utaratibu. Mtazamaji, masaa machache baada ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kutangaza kwamba mnamo tarehe 27 Juni mwaka 2023 watakuwa na maandamano yao ama mkutano wao wa consultative meeting, ishara kwamba wameweza kurejesha maandamano hapa nchini upande wa Kamkunji. Taifa la United Kingdom, ukipenda Ulaya, limeweza kuwaonya wananchi wake dhidi ya kuja Kenya na kuweza kuwaonya wale ambao wako hapa nchini kuweza kujiadhari, yani kuwa alert kwamba huenda pakaweza kutokea na chochote. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kupitia kwa Martha Karua pamoja na Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na wengine waliweza kutangaza kwamba wameweza kuamua kurejesha maandamano hapa nchini kutokana na kwamba Rais William Samoei Ruto ameweza kumea pembe na kuweza kupitisha bajeti ambayo itakuja kumnyanyasa Mkenya, bajeti ambayo ilikuwa ni trilioni 3.6. Taifa hilo la United Kingdom aswa lenye wananchi wake hapa nchini ambao ni wawekezaji, ukipenda investors, ambao wameweza kufungua biashara mbalimbali, limeweza kuwaonya watu wao kwamba hiyo siku ya Jumanne waweze kufunga kama ni biashara. Muona mtazamaji, na wasije wakaonekana mahali popote kuna watu wengi wameweza kujikusanya. Muona mtazamaji. Kisha pia taifa hilo la United Kingdom limeweza kuwaonya wananchi wake ambao wapo hapa nchini wasije wakatembelea maeneo kama vile Mandera County, Lamu County, Garissa County pamoja na Tana River County, kwa sababu maeneo hayo siku za hivi karibuni yameweza kuonyesha utovu wa usalama. Unajua siku za hivi karibuni magaidi wa Al-Shabaab wameanza kushambulia hapa nchini baada ya Marekani kuweza kutoa kikosi chake ambacho kilikuwa na tunasema kwamba kilikuwa na zana ambazo zilikuwa zinapata habari mapema kwamba hawa wa Al-Shabaab wanataka kushambulia mahali fulani. Kwa hivyo tangia wale maafisa wa USA kuweza kuondoka hapa nchini, kumeweza kushuhudia ama tumeweza kushuhudia mashambulizi, na mashambulizi ya hivi punde ni siku ambayo gari la polisi liliweza kulipuliwa ama liliweza kukanyaga kilipuzi na likaweza kuwaumiza maafisa wengi ambao wanazidi kupigania maisha yao hospitalini. Hivyo Mandera, yani taifa hilo la United Kingdom liliweza kuambia wananchi wake waweze kujihadhari kwa sababu maandamano yameweza kurejea hapa nchini. Jinsi ambavyo unaona hapo, waliweza kusema kwamba protests can occur in different places. Be alert to media coverage and if you see a large crowd, move away from the areas. Some workplaces and schools may be closed on these days. Umeona mtazamaji, the travel advisory was updated hours after Azimio la Umoja wa Kenya announced a rally to be held in Kamkunji grounds on Tuesday. Umeona mtazamaji, hawa taifa la United Kingdom wameweza kuambia wananchi wake kwamba wasije wakakongamana penye watu wengi wapo. Iwapo watajipata kwenye watu wengi waweze kutoroka waende mbali. Wameweza kuambia siku kama hiyo biashara zinaweza zikafungwa pamoja na mashule kuweza kufungwa, na wameweza kuelezea kwamba habari hizi ziliweza kutolewa baada ya muungano wa Azimio kuweza kutangaza kwamba wameweza kurejesha maandamano ya hapa nchini. Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii kama vile Mary Karanja aliweza kusema kwamba hawa ni wale walikuwa wanauoni citizens before High Court announced Ruto is win. We know they fund these things at times. Umeona? Yaani nasema kwamba hawa ni wale ambao walikuwa Wanapeana honyo kuja nchini Kenya kwa wananchi wao kipindi ambapo hata Supreme Court haikuwa imemtangaza Bwana Ruto kama mshindi kwenye uchaguzi uliopita. Je, maoni yako ni yepi baada ya UNITED KINGDOM kuweza kuonya wananchi wake ambao maybe walikuwa wanataka kuja hapa nchini kutua, wakaweza kuambia waache kwanza ama waweze kutafuta nchi nyingine ya kwenda, na kuweza kuonya wale ambao wako hapa nchini na kuwaambia kwamba iwapo wataweza kuona umati wa watu wengi waweze kutoroka kutoka hapo. Umeona? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit.